Salıncak gibi sallan.
Wela, basi sehemu ya 50 Tanozi Lo ya Malkia wa Usiku, Night Queen, Sauti of the Viper, MAPI DJ, Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice, the strongest voice in the world but very soft. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713 098636 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali za kibusiness zaidi kutoka MBC Magic Voice Crew, chama la wana, chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu sehemu ya 50 ya Night Queen, Malkia wa Usiku, tuweze kuburudika zaidi, maana mambo tunaona yako fire, hatari konkile mbaya.
Gözlere yaşlar.
Etkisi o kadar büyük olur.
Wela, ile sehemu ya 50 50 ya Night Queen, Malkia wa Usiku, wanakata wine taratibu, lakini Selini bado hajajua lengo la huyu babu kikongwe ni nini. Moja kwa moja hadi hospitalini ambako yuko Matt ambaye anapigania uhai wake saizi. Tafadhali jamani, naomba mkae hapa. Unaenda wapi? Nipo Esra, tulia. Nitarudi muda si mrefu sana. Basi Katala alikuwa anajaribu kumpigia simu Mr. Aziz, lakini simu ya Aziz alikuwa anaambiwa the number you are calling is not reachable, please try again later. Mtu ambaye unayempigia hapatikani kwa sasa hivi, tafadhali jaribu baadaye ama ache ujumbe wa sauti.
Aradı?
Vipi, umempata babangu?
Selin
Anasema nashindwa kumpata. Wako pamoja na Selini, hawa wako pamoja.
biliyorsun.
Umejuaje?
Aziz Baba.
Aziz alikuwa anataka apate dina pamoja na mimi usiku wa leo. Hebu angalia. Wakati mtoto wake anataka kufa, yeye hayupo hapa na simu yake mezima.
Yine. Pencere bakmıyor.
Hivi ana akili kweli huyu? Ha? Tulia basi Huma. Huma, huna haja kulalamika hivyo. Kata ilibidi atoke aendelee kumtafuta.
Selin arıyor.
Anampigia simu Selin. Huku simu ya Selin inaita, anataka kupokea. Anaangalia ni nani.
Arıyor.
Anaambia Esra anapiga simu, anasema usijibu.
Gecemizi kimse
Usipokee simu kwa sababu sitaki usumbufu.
Bir şey varsa.
La pengine Osman yupo nyumbani anasumbua.
Ben tembihleyeceğim.
Anaambia usijali, nilishaongea na Fatuma.
Bizi arayacak.
Kama Osman anasumbua basi Sezgi atakuja.
Tamam peki.
Ah, basi sawa. Hakuwa namna.
Ufak ufak.
Hebu ngoja tupate burudani kidogo, unaonaje? Ah?
Ne dersin?
Tupate burudani. Unasemaje? Basi ilibidi amfungulie burudani ya music. Wakati wanakata wine, basi burudani safi ya music iwe inapenya taratibu katika masikio yao. Wakati wao wanapata burudani, familia kwenye majonzi.
Dünyayı unutmuşlar yine.
Anaambia itakiwa awe hapa, asahau kila kitu.
İlla abimin kendine gelebilmesi için.
Huyu bibi mwanamke ni mbaya, anamwangamiza kaka yangu nakwambia. Basi huku inawekwa tape ile ya zamani kidogo. Redio za enzi hizo. Basi kamziki laini kakawa kanapiga, mzee mzima nakasikilizia kwa mbali, kuvuta hisia. Hakika burudani ilikuwa ni nzuri kwa wapenda nao hawa. Hata Selini mwenyewe ilikuwa inamkonga nyoyo. Tamaa yake yote hawezi kujua pale nini kimefunikwa. Mbona anazuiwa sana? Basi akawa anafunua. Anaambia acha.
Çok merak ettim gel.
Anasema natamani kujua kuna nini. Natamani sana.
Sürprizi bozacaksın.
Anamwambia nimekwambia ni surprise lakini, si ndio?
Gecenin sonunun bir anlamı kalmayacak.
Amesema usiku wa leo utakapoisha utakuwa na maana kubwa sana na hautakuja kusahau. Usiku hakuta kusahaulika. Mara message ilikuwa inaingia na wote kwa pamoja wanaisoma hiyo message. Ilikuwa ni message ya nini? Mbona wanashtuka? Nahisi watakuwa wamepata taarifa za Met. Basi hatimaye ilikuwa ni good morning jiji la Istanbul, na moja kwa moja tunaamkia hospitalini ambako yuko Met. Huma yuko hapa na Hakan pia. Kartal na Esra wako hapa.
Aldığından beri bahçede.
Hivi kwani baba alikuwa amewaita kule?
Olağanüstü durumlarda olmaz.
Sasa sijajua.
Sijajua ni kwa nini, labda pengine alikuwa bado na hasira.
Mutluyduk ya.
Anasema alitakiwa tuwe na furaha.
Babam affedecekti Mert'i.
Baba pengine angemsamehe tu tuwe na furaha. Lakini alifanya yote haya.
İyileşirdi mi Kartal?
Hivi atakuwa salama kweli? Amesema usijali, atapona.
Sen sağlam çocuk.
Unajua yeye ni kijana jasiri na mwenye nguvu pia. Kwa hiyo atakuwa salama wala usihofu. Kuwa na amani.
Haline bak.
Hebu angalia, kakaangu mpaka saizi hayuko hapa.
Ağlarda yok.
Bahçede işte.
Amesema pengine yuko bustanini.
Da burada olması gerek.
Bustanini hayupo, itakiwa hawepo hapa ambako mwanae yupo anapigania uhai wake. Huko anafanya nini?
Kurban edecek.
Yaani anatu sacrifice wote kwa ajili ya mwanamke. Daktari alikuwa anatoka, vipi anaendeleaje?
Korkulacak.
Amesema hakuna kitu cha kuhofu, yuko salama, relax.
Son kontrolü yapıldı. Birazcık dinlenmesi gerekiyor. Devamında da bir program.
Anahitaji kupumzika tu, kuna program maalum ambayo tutamwanzishia, atapona haraka.
Doktor bey.
Basi daktari, tunaweza tukazungumza kidogo.
Konuşabilir miyiz lütfen siz?
Vipi lakini anaendeleaje? Basi twende chumba tukazungumza kidogo.
Sana geçelim.
Waliingia kwenye ofisi angalau wakabadilishane mazungumzo kidogo. Basi Esra alikuwa anatoka nje kwa mbali akiwa anaangaza angaza macho, aliweza kumuona babake akiwa amekaa nje. Amefika lakini hajataka kuingia ndani. Alijua na alitambua kwamba huyu ni baba. Aliweza kumfuata pale alipo.
Hava soğuk, üşümüyor musun?
Nje hapa kuna baridi sana. Hali ya hewa ni ya baridi.
Biz Mert'i gördük, hadi git sen de gör.
Wote tumemuona Meti. Twende basi nao ukamuone angalau.
Kendini cezalandırıyorsun değil mi böyle yaparak?
Naona unaendelea kumwadhibu pia. Na unajiadhibu na wewe mwenyewe pia.
O da
Sidhani kwa nini anajiadhibu.
bir aile.
Sijajua ni kwa ajili ya nini.
Üçümüz.
Baba, sisi ni familia moja.
Ne yaşarsak birbirimizin
Tuko watatu tu. Haijalishi kuna nini lakini lazima tuishi.
birbirimizden başka kimsemiz yok.
Hatuna mwingine yeyote yule.
Sana söylüyorum, duyuyor musun?
Unanisikia lakini?
Yeter.
Akamwambia Esra inatosha.
Hala mı cezalandırıyorsun onu?
Kwa hiyo unajiadhibu na wewe mwenyewe pia. Au unaendelea kumwadhibu yeye?
Döndü söyleyecek.
Esra.
Esra,
Var bir çift sözüm.
sina maneno. Nina maneno ya kumwambia. Maka alimuuliza, ina maana huna hata neno la kumwambia? Alimwambia ninalo. Ngoja niende nikamwambie. Basi ilibidi aelekee ndani akamwambie, akazungumze naye.
Ben bir şey yapmadım.
Anasema mimi sijafanya chochote kile. Kweli?
Niye içeride?
Haujafanya kitu. Kwa nini uko hapa sasa?
Burada ne işin var?
Kama hujafanya chochote kwa nini uko hapa?
Ben...
Akamwambia Kartal. Wakati waendelea kuzungumza, Mr. Aziz alikuja. Aziz anawaangalia, nyinyi igizieni tu. Wakati wenu si muda mrefu sana utafika na nitawaangamiza. Basi Aziz aliweza kuingia ndani moja kwa moja. Aenda kumwangalia Mete akiwa bado aonekana kama vile fahamu hazijarudi hivi, maana amelala. Basi Mr. Aziz aliweza kumwangalia mwanae. Ni mwanae wa kiume wa pekee aliyekuwa naye, hana mwingine zaidi ya huyo. Alimtazama.
Anneni doğumda öldü biliyorsun değil mi?
Mara nyingi unajua kwamba mamako alikufa wakati anajifungua na kila mmoja anajua hivyo.
Ama öyle değil işte.
Lakini hapana, sivyo hivyo. Hii ndo story ya mama yake sasa ilikuwaje. Mr. Aziz alikuwa anaongea akiamini kwamba mwanae amepoteza fahamu.
Hamile kaldığında
Anaambia wakati alipokuwa mjamzito,
doktorlar annenin bir yıllık...
daktari aligundua kwamba ana mwaka mmoja tu wa kuishi.
Kimseye söylemedim.
Sikusema kwa yeyote hii, wala sikumwambia yeyote.
Bebeği alalım,
Walisema kwamba wamchukue mtoto, wamtoe mtoto ili aweze kuokoa maisha ya mama.
kurtaralım.
Aksi takdirde doğumda hayatını kaybeder.
Au la sivyo anaweza akafa wakati wa kujifungua, au wanaweza wakafa wote, mtoto pamoja na mama.
Bana
Mamako alikuwa ameniambia kwamba
bebeğimiz doğsun istiyorum Aziz dedi.
alikuwa anataka mtoto wetu aweze kuzaliwa.
Dedim.
Nilisema hapana,
Senden vazgeçmem.
siwezi kukuacha upotee mke wangu.
Küstü bana. Günlerce ağlamadım.
Hakula chochote kwa siku kadhaa,
Kahroldum. Bitti.
kiasi kwamba ilimdhoofisha sana na kummaliza.
Bir gece düştü, yığıldı yere.
Lakini pia aliweza kufaint, yani alipoteza fahamu, alizirai.
Tıpar hastaneye götürdü.
Tulimchukua na kumpeleka hospitalini, lakini pia kumeza dawa kwa siku kadhaa pia.
Günlerce ilaç almamış. Gözünü açıp kendine geldiğinde
Lakini hata alipoweza kupona kidogo, kupata nafuu, alisema kwamba Aziz,
hasta bir kadının hediyesini geri mi çevir?
hivi utakataa zawadi ya mwanamke mgonjwa
Benden sana yadigar.
ambayo itakuwa ina kumbukumbu siku zote? Niache nimzae huyu mtoto,
Doğsun bu çocuk.
mwache azaliwe,
Sen anneni öldürmedin. Sen
wala hukumuua mamako.
annene dünyanın en güzel...
Ulifanya maisha yake yawe mazuri sana mwanangu, ulifanya maisha yake ya mwisho yawe mazuri.
Bana böyle anlatmamıştın.
Lakini mimi hukuniambia kama hivyo. Alisikia Mete anazungumza. Mimi hukuniambia kama hivyo mwanangu. Kumbe Mete alikuwa anasikia yote ambayo baba anayazungumza.
Özür dilerim baba.
Alimwambia nisamee baba. Basi hii inakamilisha sehemu husika. Moja kwa moja katika sehemu inayofuata 51 kuweza kujua kipi kinajili zaidi.